Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ifuatayo ni risala ya Tanzil Foundation kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, meza kuu, mabibi na mabwana, nyote kwa ujumla, Tanzeel Foundation inawakaribisha katika hafla hii na kuwaeleza ya kuwa tunayo furaha kwa kuitikia wito licha ya udogo wetu na ugeni wetu katika jamii na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha jambo hili siku ya leo kwa mapenzi yake ya dhati. Hivyo ningependa hadhira hii ijumuike pamoja nami kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala walau kwa uchache kwa kusema alhamdulillah. Ndugu mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii adhim kutoa taarifa fupi kuhusu jumuiya hii ya Tanzeel. Ndugu mgeni rasmi, Tanzeel Foundation ni taasisi ya vijana iliyoanzishwa mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 ikiwa ina malengo makuu yafuatayo. Kwanza, kuwawezesha vijana waliofiwa na wazazi wao kwa maana mayatima na vijana wanaoishi katika mazingira magumu ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Pia kuwashauri, kuwanasihi na kuwafariji vijana hao ili nao wajihisi ni watu muhimu na wenye thamani kama watu wengine katika jamii tunaopata fursa ya kuwatembelea. Pia kusaidia wasiojiweza ndani ya mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, pamoja na kuandaa vijana ambao watakuwa tayari kuitumikia jamii katika misingi iliyo bora na mizuri. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya hii ilianzishwa ikiwa chini ya usimamizi wa mwenyekiti wetu Shukri Khatib na Mheshimiwa Musa Swedi Kafana Kimimbi akiwa kama mlezi mkuu wa jumuiya hii. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya hii ilianzishwa ikiwa ina jumla ya wajumbe 15 tu, lakini hivi leo tunavyozungumza jumuiya yetu ina jumla ya idadi ya wajumbe 43, na hili likiwa moja ya mafanikio makubwa ambayo tumeyapata tangia kuanzishwa kwa taasisi hii. Pia tumefanikiwa kufanya usajili wa taasisi mpaka kufikia ngazi ya mkoa. Kilichobaki ni safari ya Dodoma kumalizia usajili kwa ngazi iliyobakia ya kitaifa. Pia tumefanikiwa kujenga umoja na ushirikiano mzuri na taasisi tofauti zenye malengo sawa au yanayofanana na taasisi yetu. Mfano wa taasisi hizo: Al-Hikma Foundation, Nyota Njema, Hold Me Up, Youth Around the World, Al-Hikma Schools Alumni Association, Aisha Sururu Foundation, Helping Hands Foundation, Hands for Children, Happy Hands, Andalusia Training Center, An-Nahl, pamoja na media zetu zikiwemo Kishki TV, Arkas Online TV, Channel 10 pamoja na Africa TV na nyinginezo ambazo pia zimetusaidia kufanikisha jambo letu hili la siku ya leo. Tumefanikiwa kuwawezesha vijana wa ngazi tofauti tofauti kielimu kwa kuwapatia vifaa mbalimbali vya shuleni mwanzoni mwa mwaka 2020 ambapo mwanzoni mwa mwaka 2021 ambapo kupitia jambo lililofahamika kama Nisomeshe Dar es Salaam Season 1, na tuliwasaidia vijana 25 kwa kuwapatia vifaa vya shule kama peni, penseli, madaftari na mahitaji mengine muhimu ya kitaaluma. Na mwanzoni mwa mwaka huu 2022 tumeweza kusaidia vijana 50 ambao ni mara mbili ya idadi ya mwaka jana. Tumefanikiwa kuziwezesha familia baadhi kati ya nyingi duni kiuchumi, familia zenye uhitaji, mayatima, wajane na walemavu kwa kuwapatia vifurushi vya nafaka za chakula katika kipindi cha mfungo wa Ramadhan kwa ajili ya iftar kupitia mradi wetu uliotambulika kwa jina Ramadhan Packs, ambavyo vilikusanya unga, mchele, tambi, maharage, sukari pamoja na tende. Pia tumefanikiwa kukaa, kuwanasihi na kuwafariji baadhi ya vijana waliofiwa na wazazi wao miongoni mwa wengi katika jamii kupitia miradi mbalimbali tuliyoifanya nao. Mfano, kula nao kupitia projekti yetu iliyotambulika kama Tanzeel Iftar with Orphans, kujumuika nao na kufurahi pamoja katika sherehe za sikukuu, kuwasambazia nguo za sikukuu kupitia mradi wetu uliotambulika kama Wavalishe. Pia Kuwasaidia vifaa vya shule kupitia mradi yetu iliyotambulika kama Nisomeshe Season 1 pamoja na Season 2. Na leo hii tumeweza kufanikisha ugawaji na usambazaji wa vifurushi vya iftar kwa watu wenye uhitaji na kuweza kuhitimisha kwa mradi wa futari ya pamoja kwa ajili ya kufanya harambee kwa maendeleo ya taasisi yetu. Hii ni bishara njema kwetu sisi kama vijana wa Tanzil kuona ya kuwa malengo yetu yanafikiwa kwa kiasi cha kuridhisha kulingana na uwezo wetu. Ndugu mgeni rasmi, katika kuliendea jambo hili na kutimiza malengo ya taasisi yetu, tunakumbana na changamoto tofauti. Zikiwemo changamoto hizo ni usumbufu mkubwa katika kuisajili taasisi yetu ili tuweze kufanya majambo na kutambulika rasmi serikalini, pia uhaba wa fedha za kutosha za kukidhi mahitaji yote ya taasisi na wadhamini wa kutushika mkono katika kuendesha majambo yetu, pia ukosefu wa miradi mbalimbali itakayotuwezesha kuendesha shughuli za taasisi. Ndugu mgeni rasmi, kwako tuna maombi yafuatayo. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba sisi kama vijana wa Tanzeel Foundation uweze kusimamia usajili wa taasisi yetu hadi utakapokamilika insha Allah kwa kutumia nafasi yako. Pia tunakuomba ndugu mgeni rasmi uweze kutushika mkono pamoja na kutusaidia kuweza kupata eneo ambalo litatuwezesha kutimiza lengo letu la kuandaa vijana wa kuja kuitumikia jamii na taifa kwa ujumla, mfano kituo cha elimu na kadhalika. Vile vile ndugu mgeni rasmi, tunakuomba ukawe balozi wa taasisi yetu mahala popote ulipo. Ndugu mgeni rasmi, ni tumaini letu ya kuwa mafanikio na changamoto zetu umezisikia, na ni imani yetu ya kwamba una moyo wa kusaidia, na ni matumaini yetu ya kuwa utasimama kidete kutusaidia kuhakikisha taasisi yetu inasimama na kukua insha Allahu Taala. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutumia nafasi yako tunakuomba utusaidie kupata wadhamini zaidi wa kutushika mkono, kwani taasisi yetu bado ni changa na ndogo na yenye uhitaji wa kushikwa mkono ili tuendelee. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kuweza kufika mahala hapa, kwani pamoja na kuwa ulitingwa na shughuli zako za kiofisi pamoja na shughuli zako binafsi, lakini umeweza kupata muda wa kujumuika nasi, na muda mwingine tutakapokuomba kuwa mgeni rasmi wetu, tunakuomba usisite kufika na kushirikiana nasi. Shukran, wasalamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote mliohudhuria, kwani asiyeweza kuwashukuru watu basi hata muumba wake hawezi kumshukuru. Basi niwashukuru wote ambao mmehudhuria kwa kututhamini, kutujali na kutuitikia wito wetu pasi na kujali udogo wetu. Wengi leo mmeshangaa ni kina nani ambao wamewaita leo hii, lakini mmetukuta ni vijana wadogo mno na tunahitaji ulezi wenu. Kwa hivyo kila mmoja aliyefika hapa ni mlezi kwetu, na tunakuomba upokee ulezi huo, kwani hakika sisi ni vijana na tunahitaji, narudia tena kusema kwamba tunahitaji kushikwa mkono tufike tunapokwenda. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wale wote ambao wametuwezesha mpaka hafla hii kusimama. Ya kwanza ni mshukuru mkurugenzi wa taasisi ya Tosh Logistic Company, taasisi ya usafirishaji mizigo kutoka nchi tofauti tofauti mpaka kutufikia hapa nyumbani. Pia niwaambie ndugu zangu Waislamu, ni taasisi ambayo ina ubora wa hali ya juu, hivyo tuwaunge mkono, kwani wao ni wenye kuunga mkono jamii ya Kiislamu kama hivi kwa kusaidia mambo mbalimbali. Lakini pia niwashukuru Mamiulens kwa sapoti yao ambayo wamekuwa wakitupa katika kufanikisha jambo hili. Lakini pia niwashukuru Ashkur Graphics kwa ajili ya matangazo na kila kitu ambacho kimeendelea kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Vile vile niwashukuru ndugu zetu wa Eid Gala kwa ajili ya kuona umuhimu huu, basi na wao hawakubaki nyuma, Wanashughulika na masuala ya Idi, lakini wakaona watusapoti na sisi ndugu zao tuweze kufika. Na pia ndugu mwakilishi wa mgeni rasmi, ndiye mgeni rasmi leo, tunakuomba utufikishie salamu zetu kwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umwambie tunamshukuru sana kwa kuweza kuupokea wito wetu, na tunafahamu majukumu aliyonayo na tumeupokea, ila tunamuomba akawe balozi popote pale atakapokuwa taasisi yetu ya Tanzeel Foundation, ili iweze kukua na kufanya malengo yake ambayo imejiwekea. Pia ndugu wageni waalikwa, ni waombe radhi kwa mapungufu yoyote ambayo yamejitokeza, kwani ni mwanzo. Hakika mwanzo una mambo mengi na changamoto hazikosekani. Alkamalu lillah. Basi kwa kufahamu hilo, nisiwe mwenye kupoteza muda, nimkaribishe al-akhi Saleh Omar, mratibu wa mashindano ya kimataifa yatakayofanyika Jumapili, aweze kutusimamishia mgeni wetu rasmi, alafu tuendelee na jambo jingine. Shukran, falyatafadhal mashkura al-majur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa mwakilishi wa Mufti wa Tanzania Sheikh Muhammad Ali Omar, kakaangu Sheikh Suleiman Mahiga, wageni waalikwa, dada zangu, ndugu zangu waandishi wa habari, namuona rafiki yangu wa muda mrefu Sheikh Hamis kutoka Channel 10 yupo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeambiwa nimkaribishe mgeni rasmi aseme na sisi, lakini ruhusuni kwa dakika mbili nieleze hisia zangu kwa tukio hili. Nikiri kwamba tuko katika kipindi kigumu sana cha maandalizi ya mashindano ya kimataifa ambayo yatafanyika kesho kutwa insha Allah pale Diamond Jubilee, na ambayo pia kwa heshima kubwa nawaalika nyote pamoja na familia zenu tuwe pamoja pale kwa shuhudia wa Marekani, wa Russia, Waturuki ambao tumezoea kuona katika sinema pale Azam TV, lakini mara hii wakisoma Qur'ani pamoja na nchi mbalimbali. Lakini pamoja na majukumu mazito, nilipoalikwa katika shughuli hii nikaitafakari mara mbili. Leo nikaacha kufuturu na wale wageni wetu, nikasema hapa kuna tukio maalumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ana wa kafilul yatimi kahataini fil janna. Alipokuwa akisema hivi, Mtume akafanya kama hivi kwamba mimi na ambaye anamtunza yatima basi tutakuwa kama hivi vilivyo pamoja vidole viwili, na sisi ndivyo tutakavyokuwa. Lakini usisahau anasema hivyo Mtume pia alikuwa ni yatima, kazaliwa hana baba, kwa maana kwamba baba yake alishafariki, na katika umri mdogo akampoteza mama yake, alikuwa ni yatima wa baba na mama. Kwa hiyo yatima kwanza, yoyote ambaye ni yatima katika maisha yake amepitia sunna ya mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yule atakayemtunza yatima, atakayemhudumia yatima, atakayetoa muda wake kwa ajili ya yatima, basi tayari amepata nafasi ya VIP katika pepo, kwa maana kwamba atakapokaa ni pale ambapo anakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii ukibahatika kukaa pembeni tu ya rais au waziri katika shughuli kama hii, unajiona una bahati. Sasa hili litafakari, uwe pembeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama unaitaka nafasi hii, mshughulikie yatima. La mwisho, ukijihisi una moyo mgumu, yaani najiona moyo wangu ni mgumu, sina huruma, mimi najiona ni kwa sababu moyo mgumu sio sifa. Moyo mgumu ni sifa ya Mayahudi. Mwenyezi Mungu alisema, thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Sasa ukiona moyo wako umefikia hatua hii, cha kufanya kamshike yatima kichwa, moyo utalainika. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tukio hili ambalo tumelenga tunamkusudia yatima, Tunapanda daraja yetu, tunakwenda kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunalainisha nyoyo zetu. Pongezi nyingi sana wadogo zangu Tanzil. Mwenyekiti wa Tanzil hata chuo hajafika, ni mwanafunzi. Unaweza kukutana naye katika daladala labda, au kumkuta katika stand anasubiri kwenda shule, ndio kwanza form 5 au 6, kidato cha 5. Lakini angalia, ni jemedari katika mambo ya kheri. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Kwa heshima kubwa sana, mgeni rasmi, naomba uje uzungumze nasi.
Cha kwanza mimi ni kuwashukuru taasisi ya Tanzil Foundation kuweza kukaa na kufikiria na kuandaa jambo hili. Kwanza nawashukuruni sana na pia nawapongeza sana juu ya tukio hili ambalo malengo na makusudiwa ni kumlea mtoto ambaye anayejihisi yuko peke yake ajihisi kwamba na yeye ni sehemu katika jamii. Na hii ni moja katika jumla ya akhlaq, tabia njema, mwenendo mzuri, mwenendo ambao kauzungumza na kuutaja mtukufu wa daraja Mtume Muhammad, akasema inni bu'istu liutammima makarim al-akhlaq, ika mimi nimekuja kwa ajili ya kukamilisha tabia njema. Zipo tabia zilizo njema, lakini mimi nimekuja kukamilisha tabia njema. Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad, wa innaka la'ala khulqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia tukufu. Taasisi ya Tanzil Foundation kwa kuandaa hili, kwa kweli, kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti tunawapongeza na tunawashukuru, na tutakuwa bega kwa bega pamoja na nyinyi. Na taarifa ya risala nimeipata na nitamfikishia Mheshimiwa Mufti insha Allah. Kuanzia hata Jumatatu mnaweza mkaja ofisini mkaonana na Mufti moja kwa moja, ili yale ambayo mliyozungumza na yeye athibitishe kwamba ameyapata na atayafanyia kazi. Kwa inshallah kikubwa tuko pamoja na nyinyi juu ya jambo hili tukufu, juu ya jambo hili kubwa, jambo ambalo la kuwalea vijana katika maadili yanayotakiwa mwanadamu aweze kuishi.
Kwa mara nyingine tena ni shukuru hadhira ambayo imeweza kufika na kujaza ukumbi huu. Hivi tunavyozungumza ni kwamba kwenye ukumbi viti ni vichache, watu ni wengi, na haikuwa tegemeo letu kwamba itakuwa ni hivi kwa sababu ya udogo wetu. Hivyo tunaomba radhi kwa wale wote ambao walikosa siti za mpaka wengine wakatokea wakasimama, tunaomba radhi kwa hilo. Lakini tunawashukuru wote kwa kuhudhuria siku hii ya leo. Tunawashukuru wote ambao wamechangia kufanikisha jambo hili kuendelea. Lakini nizishukuru media mbalimbali ambazo zinaturusha live hivi sasa, ikiwemo Kishki Online TV, AQ TV pamoja na Channel 10. Tunawashukuru na Allah awafungulie.